Kutubu, na kwa mapenzi yake tukitubu anatupokea. Hebu tumfikiri Mungu kidogo alivyo mkubwa, alivyo na uwezo, na tufikirie jinsi ambavyo tunamkosea, lakini akawa hatuadhibu, anasema tubuni, hebu rudini kwangu mtubu. Na tukisikia, tukimrudia, tukitubu, anatupokea. Na katika ufalme wake mkubwa akatuzindua kwamba huwa anasamehe mengi hata bila ya kuombwa msamaha, mengine anasamehe mengi sana. Huu ni ufalme mkubwa, ni rehma kubwa kwetu. Nguvu alizonazo Allah, uwezo alionao, akatuwekea utaratibu huu wa kwamba tumuombe msamaha halafu anatusamehe. Tukumbuke kadhia kidogo, baba yetu Adam alayhi salamu amewekwa kwenye mafundisho. Alipowekwa kwenye mafundisho na akaambiwa, mwangalie sana huyu ni adui yako, tizama sana huyu asije akakutoa hapa huyu. Lakini pamoja na hayo, Adamu huyu huyu mara amejisahau. Ndio maumbile yetu tulioumbiwa ya kusahau. Akasahau, Ibilisi akamshawishi, akamvuruga, akampoteza. Allah akamwambia tubu. Hata kutubu kwenyewe alikuwa hajui kamwe Adam alayhi salam, maskini. Kutubu alikuwa bado hajui. Akamfundisha kutubu, na alipomfundisha Adamu akatii, akatubu, na alipotubu akampokea. Hizi ni rehma kubwa ambazo Allah ametuwekea mbele yetu, na anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nur, kipindi Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu amekosewa na mtu ambaye ni wa karibu, ndugu yake, amemkosea sana, amemvuruga katika maisha, kuwa naye ameingia kwenye grupu la kumsingizia mama Aisha. Abu Bakar akasema, wewe kwa unavyonifanya ulivyonifanya hivi, usinisogelee tena, sikusaidii lolote tena. Na akaapa kufanya hivyo. Suratu Nur aya 22, Allah akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah, wasiape wale ambao Allah amewapa fadhila miongoni mwenu wakawa na ukunjufu wa vipato, wasiape kwamba hawatowasaidia ndugu zao, hawatowapa kitu ndugu zao, wala maskini hawatowasaidia, wala watu muhajirina fi sabilillahi hawatowasaidia. Wasiape. Angalia maneno aliyosema mbele, alisema hivi, waliyafu waliyasfahu, wasamehe. Kusamehe kwenyewe kukatumia neno kama wafumbie macho yaliyopita, wafumbie macho halafu waanze maisha upya. Akamalizia maneno haya Allah akiuliza, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi nyinyi hampendi Allah akusameheni? Hivi tukiulizwa swali hilo, Allah hampendi akusameheni, mnaonaje? Mngesemaje? Tunapenda. Kwa hiyo Allah amefunganisha kutusamehe kwetu kufumbia macho mambo ya wenzetu. Kwa mnasaba wa mwezi wa Ramadhani, mwezi unaotufanya tunaotakiwa tubadilike, Kutoka katika hali fulani ya kuwa tumekufa baadhi yetu mwaka mzima, Allah analeta Ramadhani kama vile itufufue. Saumu itufufue, mwezi mzima wa kufufuliwa. Wengine sio tulikufa, tuliugua mwaka mzima, wagonjwa wa kukaa mbali na Allah kwenye mambo mengi. Ikaja Ramadhani kama vile ni kututibu. Wengine hatukuwa tumekufa wala hatukuugua, lakini tulikuwa si watendaji wa kuchangamka, ni watu lezilezi, tumezubaazubaa, hatufanyi vizuri. Ikaja Ramadhani kutuwekea mipaka, fanye wewe vipi hivi hivi, unashindwa hata kumfuturisha mtu kwa tende, unashindwa hata kufanya hivi ili Mungu akupe mara mbili, mara tatu, mara nne, mara 70, unashindwa. Ah, kweli eh? Kweli mtu anafuturisha hata andazi moja, anafanya hiki, anafanya kile. Ramadhani inakuwa imemchangamsha, inambadilisha kutoka katika hali fulani ya mwaka mzima aliyokuwa hakukaa vizuri, akae vizuri. Si ndio tulivyo jamani? Tunamshukuru Allah aliyetupa mwongozo wa namna hii, akatufundisha kufumbia macho kwa mnasaba wa mwezi wa Ramadhani. Na niligusiwa kidogo nikaambiwa ndoa zetu mara nyingi zimekuwa zina migogoro. Sasa kwa mnasaba huu wa Ramadhani ambao Mungu anataka tuwe tumebadilika, hiki kipengele cha kufumbia macho nataka niwaambie ndugu zangu, ni tiba moja kubwa kweli katika ndoa. Kila mmoja akague ndoa yake, halafu ajikague nayo tabia ya kufumbia macho baadhi ya mambo. Kama mtu hana tabia hiyo ya kufumbia macho, ajue mgogoro anaukuza yeye. Lakini kama unayo tabia mambo fulani fulani unafumbia macho, utatibu vitu vingi kweli. Halafu na faida moja inayopatikana kwenye kufumbia macho baadhi ya mambo, sio utapata nafuu ya ile ndoa kuwa imetulia tu, bali wewe unapona unaposamehe. Hicho kiweke kichwani hicho. Ukiwa bado hujamsamehe mtu, unaugua, unaumwa, una hasira naye, unatamani umlipize, unatamani ujue kwa nini amefanya hivi na kwa nini hakuwa na huruma, zote zinakujia. Lakini ukishaamua kufumbia macho baadhi ya mambo ukamsamehe, umeshapona, huhitaji dawa yoyote. Linahitaji kwenda shule hilo? Nakuhakikishia, ukisamehe, jipime mambo uliyosamehe, halafu ujione unavyokuwa. Kwa hiyo kipengele hiki ni kipengele muhimu sana hiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzindua kwa kipengele hiki cha kusamehe kwenye Suratu Nahli aya ya 61. Allah anasema, walau yuakhidhu Allahu nnasa bidhulmihim ma taraka ala dhahriha ma taraka alaiha min dabba. Lau kama Allah angewaadhibu watu kwa dhulma zao wanazozifanya. Msikilize Allah mwenye nguvu. Lau kama Allah angewaadhibu watu kwa dhulma wanazozifanya, Allah amemwambia fanya hivi, hafanyi, afanya vingine, anafanya vingine. Kama Allah angetuadhibu kwa hizo dhulma zetu, anasema ma taraka alaiha min dabba, asingeacha hata mmoja ambaye anatembea. Yani tungekuwa tumekwisha. Kila mmoja atulie, afikiri, hamkosei Mungu? Yuko mtu wa aina hiyo? Yupo? Hakuna. Sasa kama Mungu angekuwa pale ulipokosea tu papo akakupiga hapo hapo, na mwingine amekosea tu pa anampiga hapo hapo. Kuna wakati mwingine anakosea kosa baya sana ambalo Mungu analichukia sana, kukata udugu. Angempiga hapo hapo ta, wangekuwa wengi kweli wameondoka. Kukata udugu usifikiri ni kuchukua panga ukaenda ukakata ndugu zako, hapana. Ni pale unapokuwa umesema mimi na wao basi. Sasa pale ukisema tu mimi na huyu basi, Mungu angekuwa amekuondoa hapo hapo, tungekuwa tupo tena duniani. Wengi wangekuwa wameshaondoka. Na Allah anasema lau kama angewaadhibu watu kwa dhulma wanazozifanya, asingekuwa amebakisha hata mmoja katika ardhi, sote tungekuwa tumeondoka. Mungu mkarimu mwenye nguvu anatufundisha somo Ikiwa yeye anatufanya hivi, sisi inakuwaje kwenye mtu ambaye mume na mke wanakaa pamoja, au baba au mama wanaoisimamia ndoa ya binti yao au mtoto wao wa kiume, wasiangalie mambo fulani fulani wakafumbia macho, iwe baba anashawishi au mama anashawishi au dada anashawishi kwamba hakuna kusamehe, iwe hivi tu, iwe hivi. Au mwenye kuhusika na ndoa mwanamke au mwanamume, hamisi samehe, hujali, unaona hujali, nitampeleka hapa, nitamshtaki hapa, nitamfanya hivi. Kama ingekuwa tunafumbia macho, ndoa nyingi zingepona, zingekuwa salama. Hilo moja muhimu sana hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura nyingine Ashura aya 30, kwa mnasaba huu wa Ramadhani huu tukae vizuri, tunatakiwa tubadilike. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, yale matatizo yanayokutokeeni, hii misiba mnaoitengeneza hii inayotokea, msiba sio kufa tu, mambo shida shida tunazozipata hizi. Anasema Allah, fabima kasabat aidikum, hivi vitu mumevitengeneza nyinyi wenyewe kwa mikono yenu. Haya matatizo mnaoyaona haya ni kutokana na yale mlioyatengeneza kwa dhambi zenu, kwa kutokumsikiliza Allah maagizo. Tena hayo ni kidogo. Allah anasema wayafu an kathir, amesamehe mengi, amefumbia macho. Ingekuwa kutokana na makosa yetu, mambo mengi yangetukwaza, lakini mengine Allah anaachilia mbali. Tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Sasa kwa mnasaba wa Mungu kutupa mwezi mzuri kama huu, tuziangalie ndoa zetu, mapengo mapengo yake. Hivi hakuna mambo ambayo mtu anaweza akasema ah, basi bwana, kwa ajili ya Allah basi. Kwa mfano, huwa baadhi ya wakati tunaletewa mashtaka, mtu analalamika anasema, kweli tunajua kama mwanamume ndiye mwenye majukumu ya huduma za nyumbani, lakini kwa mfano akiwa mke wangu ni mfanyakazi na hela anazo, hivi kweli vitu fulani akiwa amevifanya kwa mtoto wetu kwa mfano, au watoto wetu, ndio kweli anidai? Kwa mfano, mpo hivyo eh? Ndio anidai, ni haki kweli kufanya hivi? Basi mi kwa kujibu swali kama hilo, wanamwambia kabla sija kujibu ni haki yake kukudai au si haki yake kukudai. Je, ni wajibu wako kulipa au si wajibu wako? Kwanza nataka ndoa uiweke pazuri. Ni hivi, namwambia msamehe mke wako kwa mapungufu yake. Kwa mfano, ni wajibu wako sasa, nakufahamisha, ni wajibu wako kweli wewe kulipa, na ni wajibu wake na akitaka kudai yeye ni haki yake kweli kukudai, lakini we msamehe yale mapungufu ya yeye kukudai. Anatulia mtu, namwambia sikiliza, nikufahamishe vizuri, hata angenunua kikatio cha kucha, si atakata kucha zake na pesa si anazo? Kama akitaka kukudai, anayo haki ya kukudai kweli, kwa sababu ni wajibu wako kumnunulia. Lakini je, naye mpaka akadai hela ya kikatio cha kucha, huoni kama ana mapungufu au sio mapungufu? Ni mapungufu, sio mapungufu? Unadai kikatio cha kucha, unamdai mumeo pesa kwa kikatio cha kucha ulichonunua. Ni wajibu wako kununulia kwa kikatio cha kucha. Ni wajibu wangu kweli kukununulia, lakini na wewe huna hisia. Sasa namwambia msamehe kwa mapungufu hayo ili nyumba iendelee. Tena jenga tabia hii, namwambia jenga tabia hii. Kama yeye ameshakuwa tayari anakudai, wewe jenga tabia kipindi hajadai na unajua kuna vitu vimekuja amevinunua, unamwambia vipi deni langu katika vitu, hebu hujanipa safari hii, hujanipa lile deni, unanidai nini na nini na nini bwana, nilipe bwana, nisije nikaenda kwa Mungu nina madeni. Mwisho ataona ah, kumbe mimi nimezidi. Tuko pamoja? Kwa hiyo kusameheana kwa mtindo kama huu kunatengeneza. Na nyinyi kina mama, Mkijua kwamba mume kweli ni wajibu wake kununua kila kitu, ni kweli, lakini kama kwa mfano Mungu amekuruzuku kipato unacho cha kununua kitu ambacho kinakufaa, kinawafaa, ni lazima kweli kila kitu umdai? Hivi kwenye utu hilo pia, hata kikatio cha kucha ni wajibu wako kununulia bwana. Kwa hiyo akupe pesa ya kikatio cha kucha ulichonunua wewe, inaingia akilini? Tubadilike. Sasa Ramadhani ikitutengeneza, umfikirie mtu unayejifunika shuka naye, wakati ukimwambia nilipe kikatio cha kucha inakuwaje? Au hatuko pamoja? Mimi nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniumba mwanamume, lakini sijui kama ningekuwa nimeumbwa mwanamke ningekuwa nina tabia hiyo hiyo ya kudai pia kila kitu, sijui. Sijui. Mungu awajalie wale ambao hawako hivyo, awadumishe kuwa wasiwe hivyo, na wale ambao wako hivyo wakisikia mawaidha haya Ramadhani hii wabadilike wasiwe hivyo. Hizi ndoa ni adhimu, ni kitu kikubwa. Zinayumba siku hizi kwa vitu vya kipuuzi kweli. Msiwasikilize hawa wanaharakati wanaokuja kuja wakikwambieni single mother, single mother, mkaona ni jambo zuri. Hawa watu hawa wanaokaa kwenye majukwaa, single mother, single mother, waongo, wamechoka. Wamechoka. Wasikupelekeni huko. Zichungeni ndoa zenu, na wazazi wachunge ndoa za watoto wao, wazione ni kitu adhimu, wazichunge. Wazazi wasiletewe mashtaka, kila mashtaka wakayajaza upepo au wakaweka petroli. Amwambie wewe bibi, wewe binti, sisi tulikuwa hivi, tulikuwa hivi. Usifikiri nyumba zote mpaka tukakuleeni tukawa hivi mkawa hivi, hazina migogoro, hazina matatizo. Mengine fumbia macho. Ndugu zangu, wale waliokwisha fika miaka 60 wanaiona tofauti kubwa kweli ya maisha yao na yaliyoko leo, kubwa sana. Kuna vitu leo vimepandikizwa pandikizwa hivi, wanakuwa navyo tu hawa watu, wakiviona kwenye TV uongo na kweli unaotengenezwa, sinema za bandia hizi, wanaona nao wanaweza kuwa vile vile mara moja. Sio kweli. Waliokwisha fika miaka hiyo, shuleni kwao watu wamecheza mchaka mchaka, walikuwa wanajua kufagia uwanja, walikuwa wanajua bustani za shule, wanajua shamba la shule, wanajua kuhangaika, yani wana activities nyingi kweli wanazozifanya. Lakini walioko leo mashallah, akishapanda basi lake la manjano lile, akifika shule kusafi, kila kitu safi, kila kitu kizuri, hakuna chochote, mambo yote poa. Anachojua ni labda bahati mbaya wameletewa walimu nao wenye matatizo ya kuwabebesha mabegi makubwa mgongoni. Bahati mbaya. Ujumbe huu naomba uwafikie. Sijui kama kuna sababu gani ya kubeba kwa counter book zile 7, 8, 10 kwa mtoto darasa la 4, sijui. Sielewi, natafuta hekima iko wapi. Labda bahati mbaya walionao ni hiyo tu. Kila mmoja ana nundu amebeba mgongoni kubwa, anatembea nayo siku zote. Hata anayeanza darasa la kwanza naye ana counter book vile vile. Hiyo ndio balaa walioipata kubwa sana. Lakini wako burudani nao ni balaa vile vile, ile burudani manake hana anachofanya kule zaidi ya darasani tu. Kwa hiyo wakimaliza masomo yao hana kitu chochote cha kuweza kujitetea huku mtaani, hana. Lakini waliopitia huko nyuma kuna vitu vingi walivyojifunza mle, yani ndio watakavyoishi navyo katika maisha yao. Nabuni au ni kweli? Basi tuwe makini basi. Sasa hawa vijana waliokuwa namna hii hawa hawawezi misukosuko yoyote. Yani kila kitu anaona anaonewa, na akikutana na matangazo haya ya single mother anaona kweli haya ndio maisha haya. Wewe maisha gani haya? Kuna maisha mwanamke awe peke yake, mwanamume awe peke yake? Mungu aliumba hivyo? Hakuumba hivyo. Alipomuumba Adam kwanza akawa peke yake, Adam aliona kila kitu hakina maana. Anazunguka kwenye pepo imejaa kila kitu, anaangalia angalia tu, anakula hiki, anakula hiki, anatembea tu. Mungu anamjua huyo ana kitu amepungua. Alipomlaza akamuumbia mwenzie.
Kuamka anamkuta mwenzie, wewe vipi? Salamu alaikum. Alaikum salam. Anaanza kuchangamka, huyu jamaa, mbona tumefanana fanana huyu? Lakini akimkagua vizuri hatukufanana. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na kwa bahati mbaya alipoumbwa mwenzetu mzee alikuwa amelala. Sijaeleweka. Mwanamke alipoumbwa mwanamume alikuwa amelala. Sasa ili hii ndoa iendelee kuwa salama, akubali baadhi ya wakati mwanamume kulala. Sijaeleweka. Yaani sharti tukubali baadhi ya mambo, tuelezwe vitu, unaona akiingia akilini pia tukubali hivyo hivyo, lala wewe usikilize hivyo hivyo tu. Umepelekewa hili, haya lala. Ukijitia kila kitu unataka mfanane, haiwezekani. Yule ni mwanamke na yule ni mwanamume. Na nyinyi mliokuwa mko macho wakati sisi tukiumbwa, basi msiwafanye wenzenu wakalala moja kwa moja, basi waacheni baadhi ya wakati nao wafikirie kila baadhi ya nyakati, sio basi ameambiwa kulala basi wewe umlaze tu umlaze. Akija akiamka inakuwa tabu. Tuko pamoja? Ewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya hili jambo la kufumbia macho, hili ni jambo kubwa. Muliweke kwenye kichwa katika ndoa zetu hizi, likae hili liwe zuri sana. Kwa ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuleta mwezi wa Ramadhani ukawa una sifa hizi, na nyinyi mkapata fursa mkaingia kwenye sehemu kama hii ya kuweza kukusanyika pamoja. Napenda niwakumbushe aya hizi mbili mzione umuhimu wake. Allah anasema katika surati Ali Imran, ni sura ya 3 aya 110, anasema hivi, sura ya 3 aya 110, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Mumekuwa umma bora sana nyinyi ummati Muhammad, nyinyi ni umma bora sana. Wote watakaokuwa wamemfuata Mtume Muhammad ni umma bora walioletwa kwa ajili ya manufaa ya watu. Na ubora wao ni kwamba mmekuwa bora nyinyi kwa lipi? Mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Huu ndio ubora wetu. Watuminuna billahi, na mnamwamini Allah. Hizi sifa, imani ya Allah ndio iliyotuleta hapa. Ni kweli si kweli? Sasa tuondoke na hiki. Tumeambiwa tutakuwa bora tukiwa tunaamrisha mema, tunakataza mabaya. Kama hatufanyi hivyo, ubora haupo. Kila mmoja manake akiondoka hapa ajiulize, mimi nimo katika kuamrisha jema na kukataza baya? Imani tayari nimeamini, nafanya hiki ili na mimi niwe bora. Kwa mfano, ungekuwa umeingia kwenye supermarket kubwa nzuri, ina sehemu ya kuingilia pale, kuna kibao ukiingia tu unaambiwa usivute sigara. Hata wanawake si wako wanaovuta sigara jamani? Maanake mfano na upiga unawagusa watu wote, na wanaume ndio wavutaji zaidi wengi. Usivute sigara. Huyu mtu akaingia huko ndani, kwa kuwa hakuna mtu anayemwangalia, japo kwa ziko kamera watu wanaangalia, lakini hasumbuliwi na mtu. Yeye ana sigara yake, amekaa muda mrefu mle ndani, anachagua hiki, akawasha akavuta, hakuna mtu aliyemsumbua, akamwacha tu, wakamwacha jamaa. Wakati wa kutoka kulipa, mlango mwingine unakuja kaunta pale ulipe. Ukifika hapa kuna kibao wakati wa kutoka kinakwambia asante sana kwa kuto kuvuta sigara. Ile asante yeye inamhusu aliyevuta, si itamtia aibu ile asante ukuvuta sigara, yeye amevuta, ndivyo sivyo? Sasa tunaambiwa umma bora kwa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ukija ukiwekewa kibao pale, umma bora nyinyi mlioamrisha mema na kukataza mabaya, wakati unatoka wewe umo, ukisoma ile hujakataza, hujaamrisha, wewe katika umma bora umo. Kwa hiyo tuiweke kichwani, tusije tukawa tunawasomea wengine sisi hatumo. Tusome na sisi tuwemo. Iangalie ya pili, Ali Imran, hiyo hiyo surat Ali Imran ni sura ya 3 aya 104, inasema hivi: waltakum minkum ummatun Yad'una ila alkhair, wawepo miongoni mwenu kundi wawe wanaita watu kwenye kheri. Wayamuruna bilma'ruf, na wawe wanaamrisha mema. Wayanhauna anil munkar, na wanakataza mabaya. Wa ulaika humul muflihun, wakiwepo watu wa aina hiyo, hao ndio watakaofaulu. Manake watafaulu wao, watawafanya na wale walioamrishwa na kukatazwa wawe wamefaulu, ndivyo sivyo? Kwa hiyo kuamrisha na kukataza kunaonekana ni jambo, ni fardhi, wawepo watu wafanye hivyo. Ni amri, sio amri? Nani atasema mimi hainihusu kati yetu? Wawepo watu wafanye hivyo. Wewe umo katika hao watu, humo unatakiwa uwemo usiwemo? Kimya. Mmo hammo? Ehe. Sasa kama tumo wote, kuna watu wengine fikra wanasema hii kazi ya kuamrisha na kukataza kazi ya mashehe. Lakini wawepo watu, kwa nini na wewe usiwemo? Ehe, kazi ya watu wa tablighi hiyo, kazi ya nani sijui. Walitakiwa wawepo watu wote, wawepo, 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 na wewe ni mmoja katika hao kuwepo. Lakini hatuwezi wote kufanya kwa ufanisi, si ndio? Kuna mwingine anaweza akafanya kwa ufanisi kuliko mimi. Je, mimi kama siwezi kufanya kwa ufanisi, lakini naweza kumwambia huyu, mwambie yule ndugu yetu lile jambo sio zuri, mwambie. Utakuwa umefanya kazi hujafanya? Maana yake kuna aya nyingine inatuongoza, wataawanu alal birri wattaqwa, na msaidiane kwenye wema na ucha Mungu. Hapo sasa ni sote tumekuwa pamoja. Kuna mmoja anaweza kufanya, wa pili amsaidie. Nakupeni mifano hai. Hivi vitu vinavyotusaidia hivi havikufanywa na watu wote. Kwa mfano msikiti huu ulifanywa na watu wote duniani? Si mtu mmoja tu au wawili au watatu. Faida wanapata watatu, wengi. Hata hii mkusanyiko wenu pengine waliofanya ni watu wachache, lakini faida watapata wangapi? Sasa ukiona kuna kitu kinafanywa kitaleta wema na uchamungu, na we unaweza kushiriki, ndio sehemu yako hiyo. Wataawanu, ili wote tuwe tumefanya ile kazi tulioambiwa, wawepo miongoni mwenu wataamrisha mema na kukataza mabaya. Nimeeleweka hapo bado? Ukijitoa ukiwa hushiriki chochote, utaulizwa. Tusaidiane ili kazi hii ya kuamrisha mema na kukataza mabaya iwe inakwenda, na ni wajibu wa kila mtu, wajibu wetu sote. Yaani unapoifanya uhisi ni yako. Mimi ninapokuwa mmepewa taarifa hii, kwa mfano, nenda kafikisha ujumbe pahali fulani kama hivi, nije hapa, najua ya kwangu, sisemi ya kina fulani walioandaa dada zangu, na mimi nina ya kwangu. Tuko vizuri? Ni wajibu wangu, mimi nasaidiana nao na wao wamenisaidia mimi kwamba wao wameandaa. Nilikuwa natakiwa na mimi niandae, mmeshindwa. Wao wameweza kuandaa, mimi wajibu wangu nakuja na mimi nasaidia kufikisha ujumbe. Na wewe ukipata taarifa hizo unajua na mimi nafanyaje. Hata kushiriki kwako kusikiliza, umeshiriki, umefanya jambo zuri. Utakachokichukua sasa kikafanye kazi. Ndio wote tukiwa hivyo, wa ulaika humul muflihun, na watu hao ndio watakaofaulu. Allah ametuletea Ramadhani ikatupa fursa hii ya kukusanyika pamoja kama hivi, tukakumbushana haya. Sasa ni wajibu wa kubadilika. Hii kheri inayofanywa hii ni wajibu wetu sote kuifanya. Sikiliza hadithi moja inasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man istataa an yanfaa akhahu falyanfa'ahu, anayeweza kumnufaisha ndugu yake, kumsaidia akapata manufaa, afanye hivyo, amnufaishe. Sisi katika maisha yetu hatuwezi kusaidiana kitu, hatuwezi. Mwenye kuweza kufanya hilo kwa ndugu afanye haraka. Nyingine inasema hivi, inna Allaha wa malaikatahu wa ahlus inna Allaha wa malaikatahu wa ahlus samawati wal ardhin, hakika Allah na malaika wake na viumbe walioko mbinguni na walioko ardhini, Hatta namlata fi juhriha, hata sisimizi aliyoko kwenye shimo, wa hatta alhuta, hata samaki, wote viumbe hao kwa pamoja, na mwenyewe ameanza Allah na malaika wake, la yusalluna ala muallimi nnas alkhair, wote hawa viumbe wanamwombea mwenye kufundisha watu kheri, kumwombea nini? Kwa Allah mambo mazuri. Na Allah mwenyewe amekubali maombi hayo, kwa sababu naye anapeleka rehma kwa mwenye kufanya kheri hiyo. Mimi simeona kama ni ya kwangu, na nyinyi kuja kupokea ni ya kwenu, sio ya kwenu, na nyinyi kuibeba kuwapelekea wengine, kazi yenu sio kazi yenu. Wote sharti tuwe mkono mmoja haupigi kofi, lakini ikiwa miwili inapiga, ikiwa mingi kofi zitakuwa nyingi, haziwi kubwa. Hebu piga wote, umeona nguvu yake. Lakini ukiwa mmoja hamna kitu, hamna sauti. Hebu tushikane kweli jamani. Hii Ramadhani itubadilishe. Itubadilishe vipi? Umeona mioyo miepesi kuitikia kipindi hiki, eh? Miepesi, ikialikwa inakubali, ikiambiwa toa sadaka inatoa, fanya hiki inafanya. Haya mambo haya ndio tulivyokuwa tunatakiwa tuwe mwaka mzima hivi hivi. Ramadhani itubadilishe, ituweke hivi, tupendane, tufanye hivi. Ndivyo tunavyotakiwa tuishi. Tuko pamoja? Sasa niguse watu na mfikishe ujumbe huu. Hivi inaingia akilini, kwa mfano mwanamme alikuwa mlevi, ikaja Ramadhani akaona, mwaka mzima nimekufa mlevi mlevi tu, nimekufa nimemsahau Mungu, Ramadhani imekuja ikamhuisha, akaacha kulewa, haendi baa. Kuna na mtu mwingine alikuwa si Muislamu kamwe, lakini anakutana naye baa kila siku, huyu akasema, jamaa yangu hayupo bana, mimi siendi. Yule mwingine ameacha kwa sababu ya kukosa kijiwe tu, si ndio? Sasa inaingia akilini baada ya Ramadhani kuisha, mabadiliko mazuri namna hii, halafu yeye arudi apate kumrudisha na yule aliyekuwa ameacha kwa ajili ya kukimbia kijiwe. Inaingia akilini, eh? Yaani atakuwa mbovu sana huyu mtu. Huyu manake anamwambia Allah, Allah ambaye amefunga milango ya moto akafungua milango ya pepo Ramadhani. Ramadhani milango ya pepo tunaambiwa iko wazi, ndivyo sivyo? Milango ya moto imefungwa. Yaani mpaka huyu mtu anakwenda kumgongea Allah mlango wa moto, ya Rabbi fungua huu, mimi nataka kuingia kidogo. Wewe unabisha hodi mlango wa moto. Sasa huu nimezungumza kwa mwanamume, najua narudi kwa wanawake, ndio nyinyi. Ilikuwa mtu havai vizuri, ni havai stara, lakini imekuja Ramadhani akaona, hata Ramadhani bado nibaki hivi hivi, akavaa vizuri. Hivi inaingia akilini baada ya Ramadhani kwisha tu anagonga tena mlango wa moto, ya Rabbi bana, mimi nataka kurudi huko. Jamani, tubadilike. Na ukibadilika ukawa umeshaingia pazuri ukabadilika, hujui unaweza ukabadilisha wangapi, na utakapowabadilisha hao lazima utalipwa kwa kitendo hicho. Umebadilika mwenyewe, umesamehewa, umemsababisha na mwingine amebadilika, anakuambia umependeza, umependeza. Unajua mtu akifanya vizuri kuna watu wanaiga. Nikupeni mfano hai. Unajua rais wetu vile anavyovaa, kuna watu wengi wamevaa namna ile, hamna habari tena. Wengine wanajaribu kutafuta hata zile rangi anazozivaa pia wavae kama yeye. Watu wanavaa bwana, wamemuiga, wametamani, rais mzima amevaa hivi, wanavaa nao. Unafikiri hata walipwa na Allah kwa kufanya vile? Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Allah hapotezi ujira wa mwenye kufanya vizuri kazi yake, hapotezi Allah, haitupi. Sasa fikirieni, imekuja Ramadhani imekubadilisha. Baada ya kubadilika kweli utoke urudi vile vile? Usirudi, msirudi. Mimi nawadhania kheri, ninawaona hapa, najua wote mko vizuri tangu mwanzo, lakini ikitokea umenisikia popote, kazi yake media isikufikisha. Ukinisikia, ukiniona, nakwambia usirudi tena, baki hivyo hivyo, unapendeza. Mungu amekupokea, akishakupokea unarudi kufuata nini tena huko? Tusirudi. Tuko pamoja?
Hizo ndio faida za Ramadhani. Tuutumie vizuri mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, kila mmoja ana zuri analolijua, ana kazi anayoijua, ana uzoefu wa kazi yake fulani. Mwingine hana uzoefu huo, mwingine haijui kazi hiyo, na jambo hilo linaweza likasaidia kuwasogeza watu mbele. Ndio maana ile ya kuwa wote tunatakiwa kuifanya hii kazi pamoja, kuwaita watu kwenye kheri, kuamrisha mema na kukataza mabaya, kuwaita watu kwenye kheri, kundi liwepo kufanya hivyo. Katika kile unachokijua unahakikisha mwenzio hakijui na ni kizuri, mfikishie. Una uzoefu wa kazi fulani, mwenzio hana, mfikishie. Alimradi mpaka uwe umefanya kitu, umethibitisha kuwa wewe upo katika hii dunia, uache athari yako. Nimeeleweka? Eh? Uache athari. Usipoacha athari, wako wengine wataacha athari mbaya, zitakuwa hizo ndo zinakuwa. Angalia hasa athari za watu hizi. Hizi ni athari nzuri hizi. Waliofanya hivi hawapo leo, wengi tu hawapo. Walioshirikiana wakakaa kikao hiki cha kujenga Dhinureni ya mwanzo hiyo, hawapo, wengi hawapo. Lakini athari hii tunayo, hatuna? Sasa tukiacha na sisi za kwetu, tunatumia wengi athari hii, na tunaweza na sisi kufanya nyingine tukaacha athari kwa wanaokuja. Kitu tusikae hivi hivi. Ukiona pahali panafanywa kheri, huwezi kuifanya kama ile, lakini unaweza kuchangia, nenda kachangie ufanye. Unakuta watu wametingwa, mnafanya nini hapa? Hapa kuna kitu fulani fulani fulani, siwezi nikatoa mchango wangu na mimi ukaingia hapa. Ah, unaweza changia. Tunaacha athari kwa pamoja. Tuko vizuri? Nataka niwaulize kitu. Katika umri ulionao, kila mmoja hapa ana umri wake hapa, tunatofautiana, si ndio? Mimi nakuuliza wewe, kila mmoja kwa umri ulionao, hujawahi kuzika mtu wa umri wako? Kila mmoja wetu hapa, watu wa umri wako wamezikwa, hawajazikwa? Wamezikwa. Na mimi wa kwangu, umri wangu mimi wamezikwa kibao, mnaowajua. Allah kukufanya wewe upo hai mpaka hivi sasa ni ujanja? Hamna ujanja. Huoni kama ni mapenzi ya Allah wewe uko hai? Ni mapenzi eh? Sasa sikiliza mapenzi hayo unayalipa vipi? Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi. Mtume anasema khairun nas, mtu bora sana, mtu wa kheri sana, mtu bora sana, man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake umerefushwa hajafa, wa hasuna amaluhu, na matendo yake yakawa mazuri. Mungu amekufanya bado uko hai, matendo yako yawe mazuri, uwe mtu bora. Wa sharru nnasi, na mtu mbaya sana, mtu shari sana, man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake bado umerefushwa, upo, wenzake wameshazikwa, watu wa saizi yake yeye wameshazikwa, yeye bado yupo. Wasaa amaluhu, na matendo yake yakawa mabaya. Mungu atulinde na shari hiyo. Tuko pazuri hapa, yaani mimi niko hai, nikose kizuri cha kufanya? Kuna watu hawaioni Ramadhani ya leo, mimi naiona na wewe unaiona, huna zuri la kufanya. Lipo, tufanye hilo zuri. Mungu atujalie tubadilike, tuwe wazuri, tuache athari nzuri. Wako watu wanahitaji vitu vyetu vizuri, wachukue, tufanye. Na tusipofanya vizuri tutaacha vibaya. Mungu atulinde na hiyo shari. Ndugu zangu, tuweke katika akili yetu, kila mmoja aweke kwenye akili kwamba kitu hiki ninachokifanya, wewe unakiona ni kawaida tu, lakini namwabudu Allah. Weka kwenye akili, namwabudu Allah kwa hili, kwa sababu tumeumbwa kwa kazi ya kuabudu tu, si ndio hivyo? Kwa hiyo kila unachokifanya, hata nyumbani kwako, hebu namwabudu Allah mimi kwa kupika kitu hiki watu wafurahi. Subhanallah, hicho ni ibada hicho, na utalipwa. Napika kitu hiki watu wafurahi, hii ni ibada yangu, nilipwe na Allah. Ndio kweli.
Na pale watakaponisikia wanaume hapa, maanake nazungumza na kina mama, wanaume wenzangu huko mliko, hicho mnachokifanya, unachokipeleka nyumbani kwako pia ukasema nakipeleka hiki, wakafurahi. Wewe unamwabudu Allah hapo. Tuko vizuri pamoja? Yaani weka kwenye akili kila unalolifanya zuri, wewe unamwabudu Allah. Na kinyume chake sasa, ukifanya vibaya ujue unamwasi Allah. Ndio kinyume chake. Tunamwabudu Allah katika kila kitu bwana. Unakunywa maji tunaambiwa sema bismillah. Wewe unaonaje? Umekunywa, umefaidika, lakini umesema bismillah, nimekunywa kwa jina la Allah. Ingekuwa mtu anakunywa pombe alafu mwambie sema bismillah, we yaani unanitafutia matatizo, unanitafutia ugomvi na Allah. Ugomvi gani bwana? Mimi nakunywa kitu amekataza alafu nasema nakunywa kwa jina la Mungu. Ah, umeelewa eh? Unajua tunafilisika. Tukifika mbele ya Allah ovyo ovyo, tumefika ovyo ovyo, tunafilisiwa. Umefika, umeswali, umefunga, umefanya nini, lakini unatukana watu. Ukifika watu wanakuja, huyu alinitukana huyu, mimi alinipiga, mimi alininyang'anya. Ah, sasa huku malipo sio nini, sio pesa wala nini. Inachukuliwa vitu vyako, anapewa, anachukuliwa, anapewa, anachukuliwa, anapewa mpaka vinakwisha. Wako wadeni wengine, ya Rabbi, mimi sijapata na mimi alinifanya hivi, alinifanya hivi. Unaambiwa chukua mizigo yako sasa, mizigo yako unachukua, anabandikwa yeye motoni. Mungu atulinde. Haya ni mambo muhimu kuyaangalia, miamala yetu iwe mizuri kwa wenzetu, na lengo la saumu la'allakum tattaqun, ili mpate kujikinga na adhabu, inatengeneza miamala yetu, inatengeneza maisha yetu ya mchana kutwa. Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu anasema, yeye na Abu Umama wamepokea hadithi hiyo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna lillahi ta'ala inda kulli fitrin utaqa'u minan nar. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika Allah ana waja wake katika kila kipindi cha kufika magharibi cha kufuturu, ana waja wake aliowachagua awaache huru wasiingie motoni. Ana waja kundi amewachagua kila magharibi ikifika, hawa utaqa'u minan nar, na waacha huru wasiingie motoni. Hadithi ikasema wadhalika fi kulli laila, na tukio hili la kuchaguliwa watu wa aina hiyo kila usiku wa Ramadhani, kila usiku wa Ramadhani, tangu ilipoanza Ramadhani, kila usiku kuna kundi linachaguliwa. Mimi na wewe hatutaki kuwemo. Pengine katika mazuri tuliyofanya huko nyuma tangu inaanza Ramadhani tushachaguliwa, hatujui. Lakini kama hatujachaguliwa, tujue tunachaguliwa kwa matendo yetu, miamala yetu ya mchana. Ile miamala yetu ya mchana mizuri ile, inafika jioni unaambiwa na wewe umo leo. Umekosa leo, kesho umefanya vizuri na wewe umechukuliwa, huingii motoni. Ndio hivi. Tusishike hadithi moja inayozungumzwa inayosema kumi la mwanzo ni rehma, na kumi la pili msamaha, na kumi la tatu itqu minan nari, ndio la kuachwa huru watu sio kumi la mwisho hivyo tu, kila usiku. Sasa ukiniambia hadithi ile na hii, nitakwambia Mi sisemi kama hadithi ile sio sahihi, lakini nitakwambia hii niliyoisema hii ya kwamba ni kila usiku sahihi zaidi. Sasa zikiwekwa zote mbili unachagua ipi? Chagua kila usiku au unangojea kumi la mwisho? Kila usiku watu wanaachwa huru, wanaachwa huru. Umekosa jana usikose leo. Umekosa leo hujafanya vizuri, baada ya kusikia maneno haya, mchana wa kesho kuwa mzuri, kuanzia usiku wa leo kuwa mzuri, kesho muamala mzuri, mchana kutwa umejisogeza kwa Allah sana, ikifika jioni unaambiwa na wewe umeachwa huru. Tuko pamoja? Allah atujalie kuwa katika hawa. Tudumu kama misikiti haiko mbali, tudumu kuswali tarawehe na imamu mpaka amalize. Tunaandikiwa qiyamul lail. Tuswali naye imamu mpaka amalize imamu. Usiseme mimi naacha hizi nikamalize nyumbani. Wewe nyumbani kama utaamka tena, hujakatazwa kuswali raka mbili, mbili tena, mbili tena. Witri ushaimaliza na imamu. Swali kiasi utakachoweza kuswali mbili mbili, usifunge witri tena, witri tayari. Ukitaka kusoma Qur'ani, amka soma Qur'ani, fanya adhkari, lakini usimwache imamu wakati anaswali ukaondoka. Imekaa vizuri? Tufanye hivyo, tudumu kufanya hivyo. Kingine, kama tulikuwa tunasoma Qur'ani kwa sababu ni mwezi wa Qur'ani, tusichoke hapa tulipofika, kwa sababu tunakoelekea tena tunaelekea kwenye kumi la mwisho ambalo ndani yake kuna nini? Lailatul Qadri. Kaza buti, usichoke. Soma Qur'ani sana vile vile, na ukipata tafsiri unaiangalia, mazingatio yawepo. Kuhudhuria vikao kama hivi tusichoke. Tusiingie uvivu katika kufanya hivyo. Na kikubwa katika juhudi zetu tufanye kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah. Kufaulu na kufeli ni hapo. Fanya kwa ajili ya Allah. Kila unachokifanya, Allah ananitaka nifanye hivi, fanya kwa ajili yake. Hilo ndio kubwa, hilo kubwa sana hilo. Fanya kwa ajili yake, ndio inaitwa ikhlas. Ikhlas lillah, fanya kwa ajili ya Allah. Halafu kingine, hakikisha unachokifanya ndicho katika vilivyoamrishwa. Usitafute vya kwako vingine, kwa sababu ndani ya kipindi hiki cha Ramadhani kuna watu wengine wanatengeneza ibada nyingi. Utaambiwa swali swala ya aina hii, swali swala ya aina hii, swali fanya dhikri za aina hii katika kila swala au hivi. We hakikisha swala ni zile zile, dhikri ni zile zile, fanya kiasi unachoweza kufanya. Hukupangiwa na Allah viwango. Allah hachoki mpaka uchoke mwenyewe. Tuko pamoja? Tuhudhurie darasa, tusome Qur'ani kwa uangalifu, tusome vizuri. Ikiwa ina tafsiri, unao msahafu wako, pitia tafsiri. Hayo ndio yatakayotusaidia. Tufanye kwa ajili ya Allah, tutimize yale tuliyomwahidi Allah kuyafanya. Kama nimemwahidi Allah nitafanya hivi, ndio kipindi cha kutimiza kufanya.